Mimi najivunia sana, yani najivunia sana ni kwa Makonde, najivunia yani.
Unadhani umaarufu wa Harmonize umechangia wa Makonde wengi kujiona proud?
Yeah, ni kweli umaarufu wa Harmonize umechangia na pia kujituma pia. Unajua kila mjini hapa kila mtu atasikia machinga machinga, ila chimbuko jingi sana machinga machinga ni kusini.
Kitu gani kimekufanya ukaja Dar es Salaam umefuata kazi? Je, lengo lako ukutane na nani hasa na ufanye kazi na nani?
Mimi lengo langu kufanya kazi kwa kwanza Harmonize.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Mbele yako tuna kijana mwenzetu ambaye huyu ni director wa muziki wa Bongo Flava, lakini kwa mujibu wa taarifa nilizozipata kutoka kwake huwa anafanya nyimbo nyingi zaidi, hata ikiwa ni injili anafanya. Ilikuwaje huko alikotoka mpaka kufika hapa? Tutapiga naye story nyingi nyingi, ndoto yake na kwa nini yupo Dar es Salaam. Je, ni mwenyeji wa hapa? Katoka wapi? Nini kimemleta? Yeye atatuambia zaidi. Usisahau kusubscribe na kutana notification, lakini pia kugusa alama ya kengele baada ya kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe. Tufuate Instagram na Facebook page yetu kwa jina la Hatua TV. Mwana, mambo vipi?
Halo, kama kawa mwanangu.
Fresh.
Fresh kabisa.
Moja kati ya kauli ambayo Mwijaku anapenda kuitumia huwa anasema umepoa. Aisee mwanangu umependeza sana.
Kawaida kawaida bwana.
Unyamwezi au sio?
Yeah, hivyo hivyo.
Inspiration kubwa ya uvaaji na staili hii tunaitoa wapi mwanangu? Au ni lifestyle yako tu tangu zamani?
Mimi waga napenda sana kuvaa, cha kwanza. Napenda sana kuvaa. Hivyo.
Au ndo sanaa inatufanya tuvae bwana?
Yeah, hiyo nayo inachangia. Unajua tena siku zote wanasema msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo the way unavyotaka kujiweka, mtu naye atakuchukulia hivyo hivyo. Yeah.
Muonekano una mata au sio?
Muonekano una maana. Alafu kingine nishai kuambia kwamba katika maisha mtu cha kwanza ukikutana naye, yaani ukianza kumwangalia chini mpaka juu, anza kumwangalia kiatu. Kiatu kina thamani sana katika muonekano wa mtu. Unajua mtu ukiangalia tu kiatu chake unajua huyu maisha yake yapo kwenye lifestyle gani au yapo kwenye level gani hivyo.
Kiatu wakati mwingine kinaongea bwana.
Yeah, kiatu kinaongea brother. Asikwambie mtu kiatu kinaongea. Wewe chukua tu yani hiyo, fanya tu utafiti, kiatu kinaongea.
Na hasa kwa viatu vyetu sisi watoto wa kiume bwana, gharama zao zinaeleweka.
Ni kweli, ni kweli.
Aisee mwanangu unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa majina naitwa Afra Ali Omari Mganga.
Afra Ali Omari Mganga.
Yeah.
Wewe Mganga ni mwenyeji wa wapi?
Mimi mwenyeji wa nimezaliwa Mtwara ila babangu ni mtu wa Iringa.
Okay.
Yeah. Ila mama mtu wa Mtwara, Makonde. Yeah.
Ko konde moja hivyo.
Yeah, hii Konde hii.
Mnajisikiaje watu wa Mtwara saizi jamaa yenu design kama zamani mlikuwa mnaogopa kujiita au Makonde, lakini saizi imekuwa icon?
Sijajua kwa upande wao changia na pia kujituma pia. Unajua kila mjini hapa kila mtu atasikia machinga machinga, ila chimbuko jingi sana machinga machinga ni kusini. Yeah.
Kwa lugha nyepesi ninyi ni wapambanaji.
Wapambanaji, yeah. Tuna struggle kweli. Ndio.
Bwana Mganga, wewe unajihusisha na nini? Na je, kwenye issue zako za unazojishughulisha nazo pia unatumia jina hilo hilo?
No, mimi najihusisha na vitu vingi ila wenyewe wanapenda kuniita malaya wa vipaji. Bwana, mimi na vipaji vingi sana, mshukuru Allah. Naimba, na shuti, napiga picha. Bwana ni dancer. A lot of things bro. Yeah.
So tumekutana na mtu ambaye yuko blessed na a lot of talents.
Yeah, kweli.
Kwa sasa ni ipi ambayo unaitumikia sana?
Naitumikia sana direct. Yeah.
Na una direct nini, movie au music?
Brother, mimi na direct chochote kile. Chochote, movie na direct, na edit, naitwa kwa sehemu nyingi nyingi kwenda kuedit, kwenda kushoot. Yeah.
Okay. Tunaweza tukapata historia yako kidogo labda kwa ufupi. Ilikuwaje mpaka ukafikia hapo? Ulianzaje ama ulijuaje kwamba unaweza hiki kitu?
Du, ni historia ndefu kidogo. Nilivyomaliza form 4 nikabariki kwenda chuo cha serikali za mitaa Dodoma Hombolo. Mimi na diploma ya utawala unajua. Yeah, nimesomea pale miaka 3. Ila katika maisha ya vijana utafutaji chuo mnakutana na vitu vingi.
Bwana, kuna bro wangu mmoja hivi alishoot video ili kama muda mrefu sana. Kipindi hiko sijui sina talent yoyote kuhusu masuala. Nilikuwa napenda sana, nilikuwa nashoot na simu na nini na nini. Alishoot video ilikaa muda sana sana. Tukajua oh, hey, ikija kutoka hii video bonge moja video kama scanner. Bwana, kuja kutoka video. Da! Nilipata hasira sana. Sasa hasira ile ndio ikanipelekea sana. Ishi wakati nasoma nikawa ni natumia muda mwingi sana kujifunza mtandaoni. Mtandaoni, mimi nijifunza sana mtandaoni hivyo hivyo hivyo. Mpaka hapa.
Okay.
Yeah.
Kwa ina maana inspiration kubwa ni baada ya blaza yenu kuharibiwa kazi.
Yani baada ya bro kuharibu kazi, da nikaona oa. Kwa hiyo yani mimi wakati mimi na idea hichi kitu, kwa hiyo nikawa nafanya 2017 nakumbuka mwaka wa kwanza chuo. Nikawa na kulikuwa na GB kama 10 hivi la Halotel. Unajiunga ile saa 6 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Kwa hiyo ikifika saa 6 nitazurura, ikifika saa 6 usiku niko kwangu, nimechomeka PC yangu, naanza kusoma tutorial, na download program, nafanyaje hivyo. Ikifika saa 12 pale nasinzia kidogo, unabidi uamke saa 2 ujiandae uende darasani. Unaona hapo?
Umeona mtu amewaharibia kazi na umeamua kurudi mwenyewe kuanza kupambana. Kazi yako ya kwanza kushuti ilikuwa ni ipi? Harusi, nyimbo au vipaimara nini, whatever. Kila mtu ana kazi yake ambayo anasema da, hii ndio ilikuwa ya kwanza, na ilikuwaje experience?
Da, nikikumbuka nacheka sana. Kwa sababu nilikuwa naanza kushoot viclip, unajua nilikuwa naanza kushoot viclip. Mimi nilianza kwenye movie, unaona? Viclip nikawa nimeanzisha kundi. Kuna kiclip tukopo tukashoot na mdada mmoja hivi. Kile kiclip watu walikipenda sana, kilitembea sana. Ila watu wakashauri, kwa gani hii clip msitengenezee movie yake? Unaona? Mimi nikatafuta kundi, nikatafuta watu, tukakaa chini, tukaanza kutengeneza ile movie. Unaona? Ilikuwa yule dada alikuwa anagombania tuzo ya uigizaji pale chuoni. Kwa hiyo mimi nikashoot ile clip, ikatembea sana ile clip kama ya kijini hivi, ikatembea sana. Watu wakashauri, kwa gani msifanye movie? Mungu sio Asumani, tukaja kufanya movie ikapokelewa sana, yani tukafanya uzinduzi ikapokelewa sana. Dodoma hiyo. Ikapokelewa sana yani. Basi hivyo ndo wakaja wasanii wakaanza, nikaanza kushoot wasanii kufanya hivyo. Muda mwingine unaenda kuomba program kwa watu, wanakupa program MT, ukitaka kwenda kuchukua plug wanakulipisha hela. Unaona? Da, mpaka afu mtu anakuuliza ni vipi inakuuma au unanichukia? Kisa anakulipisha program zile, unanichukia. Anakupa program latest ambazo yani ambazo za zamani kinoma. Ukimuuliza unanichukia au vipi? Baadaye ila nakumbuka sana nimejifunza kitu sana kupitia kwa bro kwamba kuna siku akaja akaniambia hivi, nyinyi mabando yenu mnatumia kutafuta nini? Hizi program hizi plug sisi tuna download. Shangaa plug na GB 6 na GB ngapi, alafu na download ifika katikati imekata. Kwa hiyo mimi sikukomoa wala hata sitaki hela yako, ila najifuna kufundisha wewe mabando yenu mpatie muda wa kufanyia kitu kizuri, sio mnachukua tu mabando mnaenda kufanyia vitu vingine. Ila mimi kanijenga kiakili. Kwa hiyo ndio ikawa toka pale mimi mtandaoni na mimi bro hivyo. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaniambia kwamba ni miongoni mwa vijana ambao kiukweli wameathirika positively ama wameathirika, wametumia matokeo chanya ya ujio na maendeleo ya teknolojia.
Yeah, mimi naweza nikasema mmoja wapo kwa sababu imenisaidia sana ni bro. Yeah.
Umesoma Dodoma, umeishi huko, saizi tumekutana Dar es Salaam. Je, makazi yetu tumehamishia hapa saizi au kazi ndio imetuleta Dar es Salaam? Yaani kwa saizi maisha yako yako wapi?
Maisha yangu mimi Dodoma, Dar es Salaam imenileta kazi tu. Yeah. Ndio.
Sawa sawa. Ametoka Dodoma mpaka Dar es Salaam kikazi na ni kwa ajili ya sanaa. Kamfuata nani huyu Dar es Salaam? Na tunafahamu kuna imani kwamba Dar es Salaam ndo tobo la kwenda kwenye mafanikio. Je, yeye Dar es Salaam ni nani hasa amemfuata? Nirudi kwako ndugu yangu. Kitu gani kimekufanya ukaja Dar es Salaam umefuata kazi? Je, lengo lako ukutane na nani hasa na ufanye kazi na nani?
Mimi lengo langu kufanya kazi na kila mtu. Unaona, katika maisha nasema usimdharau mtu yoyote. Kwa sababu pindi wakati napambana nilipita hapa pia Dar es Salaam. Unajua kijana inabidi uchakarike kokote kule hivi, yani maisha popote. Zamani nilikuwa na huu mji nauogopa sana. Nilikuwa napita tunaenda chuo, nilikuwa naogopa sana. Nilikuwa najiwekea imani kwamba Dar es Salaam ni sehemu moja hivi ambayo tafuta hela huko, hapa sehemu ya kutumia tu. Unaona eh? Kwamba yani nilikuwa naogopa mji mgumu sana, ila nilipokuja kugundua, nilipokuja kukaa nikajua Dar es Salaam hata ukiwa na buku unaishi unakula. Unaona ni mji fulani ambao hauna mambo mengi hivyo. Kwa hiyo mimi kila mtu nafanya naye kazi. Unaona? Kwa sababu nilipita nikaishi na watu vizuri, wakanipokea vizuri. Hata nilivyoondoka ikawa rahisi wao kuniita mimi tena kuja kufanya nao kitu na kuamini kwamba nina kitu. Unaona? Yes.
So far mpaka saa hizi umefanya kazi na wasanii wangapi?
Ni wengi sana. Ni wengi sana. Yaani ukichukulia kama Dodoma Hapo chuoni hapo ndio jicho lote naangaliwa mimi kwamba okay, hivi Spy huyo. Yeah.
Hongera sana mwanangu. Kama unavyosema una ndoto ya kufanya kazi na msanii yeyote. Kuna mtu anaitwa Director Kenny. Alivutwa na Harmonize WCB enzi hizo kukiwa na inaitwa Zoom. Harmonize kaondoka ikabaki Zoom Extra, bado Director Kenny akakaa pale pale. Baadaye akazinguana tena na Diamond Platnumz, amerudi kwa Harmonize tena, ingawa saizi bado ana kampuni yake binafsi ambayo yeye anajiita kama Director Kenny. Nije kwenye swali hili kwamba ni changamoto zipi hasa madirectors ambao mnakuwa chini ya msanii au labda msanii fulani kama tufanye kazi mwishoni mkazinguana, kama mnakuwa mnashuka hivi au mnapotea kidogo kwa muda, unahisi issue ni nini?
Mimi nahisi ni kujitambua tu bro. Unaona? Na tunarudi pale pale, issue ni connection. Mimi naamini kwamba kila kitu kinaenda connection. Hata kwenye msiba bro, usipokuwa na connection uri. Unaona? Hauli kabisa. Kwa hiyo mimi nahisi kwamba alishajiwekea matawi yake tokea muda. Na siku zote nidhamu ndo kila kitu. Kwamba hata kama una kipaji vipi bro, kama una nidhamu nothing. Unaona? Nothing. Kwa hiyo ukute yeye alishajiwekea njia zake muda kwamba okay, ni leo niko hapa ila si kesho sipo. Unaona? Kwa hiyo akashajiwekea matawi yake kwamba nje ya nchi, Nigeria, wapi wapi. Kwa hiyo hata kama siku alivyotoka alijua kabisa ana sehemu ya kuanzia. Unaona? Kwa hiyo japokuwa tunakuwa na changamoto ya vifaa, labda vifaa vya bosi vya nini na nini. Kwa hiyo ukute yeye alishajiwekea ulinzi wake kabla. Yeah.
Kwamba anajiwekeza, ananunua vifaa.
Ndio, kujiwekeza kununua vifaa, na almost sio kwamba kila director mjini hapa ana vifaa. Unaona? Ila ndio hivyo, tunarudi papa kwenye uaminifu, nidhamu. Unaona? Mtu aweza akakuachia kamera yake milioni 40 akufanyaje? Kama sio mwaminifu, kama hauna discipline. Yeah, ujue kuna discipline ya hela, kuna discipline ya vifaa, na kila kitu ni discipline bro. Yeah.
Okay. Bwana Mganga, napenda sana kwa sababu ni rahisi kutambua mtu anayejielewa kutokana na kile anachokifanya na anavyozungumza. Nikwambia nitajie watu watatu mainstream ambao unatamani kufanya nao kazi. Unatamani udirect ngoma zao. 1, 2, 3. 9 9 9. Kibongo bongo mainstream.
Bongo. Eh bwana, wa kwanza Harmonize. Wa pili Vivan Boy. Wa tatu Jux. Mario Chino. Eh bwana. Na wish sana, na wish sana. Yeah.
Kwa nini umeanza na Harmonize? Kwa nini, kitu gani umekiona kwake na unatamani kufanya naye kazi? Alafu tutakuja na kwa wao wengine. Kila mtu sifa zipi ambazo umeziona kwao hawa jamaa?
Mimi kwenye kazi napenda serious bro. Yaani hata kama tuna mahusiano, ukiwa kwenye kazi almost direct kwenye kazi. Sinaga si kupinda ifanyaje serious. Unajua tunachosema serious kwa ajili gani? Kwenye kujipanga, location, kila kitu. Unajua kila mtu anaenda na muda. Unaona? Kushuti ni muda, kila kitu ni muda, na muda ukishaenda umeenda, urudi tena nyuma. Kwamba okay, seti nakumbuka kuna shot ambayo Kenny ilibidi ashuti kwenye nyimbo ya Sina Neno ya Jux. Ile shot ya bichi, kila mtu anaweza akajua ile scene ni jioni, ila sio jioni. Ile scene ni asubuhi saa 12 I think ile. Unaona? Kwa hiyo walienda na muda kwamba nataka view fulani ipate. Unaona? Na muda huo na muda huo kitu watu wamefika wamefanyaje. Kwa hiyo katika kila jambo ni serious, unaona? Kwa hiyo yani kwa hao wote naona kabisa kuna userious ambao upo. Licha ya location kufanyaje, yani kujipanga kila kitu. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Shout out to Harmonize, Rayvanny, Jux ni watu ambao wamepewa shavu na mwanetu, lakini pia kuna Mario Chino ni watu ambao bwana director Mganga amewapa shout out kwamba ni watu ambao wako serious. Unadhani kitu gani, tumalizie malizie hapa, kitu gani ambacho ni kama changamoto kwa directors ambao mnachipukia, naweza nikasema wachanga, mnakumbana na changamoto zipi hasa katika game yetu hii?
Changamoto ni nyingi. Ukiangalia changamoto ya vifaa na kutuamini pia. Mimi naomba watuamini tu kwamba hata sisi tunakuja chini tuna vitu, tuna madini. Unaona, yani kama tu wasanii, hata wasanii wakubwa muda mwingine madini yanaisha, ila wasanii wanaokuja chini wana madini yao. Kwa hiyo ni kutuamini tu, kutupa muda, kutufanyaje ili tuone kwamba kama tuna kitu kweli basi tukionyeshe. Ni hivyo tu. Yeah.
Na kingine, wewe binafsi, mtu ambaye anatamani kufanya kazi na wewe akuamini kama ulivyosema, anakupataje?
Mimi Instagram natambulika kama Spy Touches, ndio jina langu la kazi. Spy Touches Instagram. Na namba ya simu za WhatsApp za kawaida.
WhatsApp napatikana kwa namba 0657 22 48 42. Yes.
Spy Touches, mwisho kabisa una kipi sasa cha kuambia mashabiki wa muziki lakini pia directors wachanga kama wewe?
Tunarudi pale pale kwamba kutokata tamaa na mtu usiogope kumfocus mtu. Unaona? Alafu sisi wote tunapambana vijana, tunafanyaje? Usiogope kumfocus mtu. Kwamba mimi nakumbuka nilimfocus siku moja, nilimfocus nani by 9. Tumetoka kwenye show nikamfocus. Ila unajua unaweza muda mwingine mtu anaweza akakuignore akakufanyaje, ila usikate tamaa kwamba hivi mbona mimi hivi, mbona iko hivi, iko hivi. No, hivyo yani. Yes.
Tusichoke kizembe.
Yeah, tusichoke kizembe na usiogope kumfuata mtu, huwezi jua tobo lako liko wapi. Unaona kama Janjaro alimfuata Madii kwenye show wapi, ila anaambiwa hebu gonga mlango wa nyuma, akawa anazungusha anafanyaje, ila sasa hivi yuko wapi? Yuko star. Unaona, kwa hiyo tusichoke, mfocus mtu ufanyaje, usiogope kwamba mimi nikimfuata yule sio gharama zake nini. No, mnakaa mnaongea, mnafanya hivyo. Yes.
Nimependa hiyo kauli ya kujiamini na kutohofia chochote. Wanasema siku zote mwenye nia na penye nia huwa panakuwa na njia. Shukran sana Director Touches. Huyu ni moja kati ya directors ambao wanakuja vizuri na amefanya ngoma kadhaa. Of course kafanya na washikaji wa Singeli na watu wengine ambao wanafanya mziki tofauti tofauti. Ni muhimu sana kusupport vitu vya kwetu na kuwapa nguvu hawa wanaokuja ili kuondoa ile kila siku tunasikia jina fulani, kila siku tunasikia fulani. Ni kuna umuhimu wa kuleta vipaji na watu wapya zaidi katika tasnia. Ni kipi umejifunza kutoka kwake? Niandikie kwenye ulimwengu wa comment hapo, na ni swali lipi ambalo aidha nimesahau kumuuliza na unatamani kufahamu kutoka kwake, pia niandikie kwenye ulimwengu wa comment. Tukikutana naye tena nitaanza na hilo swali. Hii ni Hatua TV with you everywhere.